Naitwa Frederick Malwa, ni mjiolojia kutoka Wizara ya Nishati. Karibuni kwenye banda la Wizara ya Nishati. Katika banda la Wizara ya Nishati mtaweza kujionea shughuli mbalimbali zinazotekelezwa na Wizara ya Nishati pamoja na taasisi zake. Moja ya shughuli hizo mtakazopata kujifunza ni shughuli za utafutaji na usambazaji wa mafuta na gesi hapa nchini. Katika suala la utafutaji wa mafuta na gesi hapa nchini, mtaweza kujionea shughuli mbalimbali zinazoendelea katika vitalu vya Eyasi Mbele, Lindi, Mtwara pamoja na vitalu vinavyotekelezwa na sekta binafsi. Kwa upande wa mafuta na gesi nchini, mtaweza kujionea shughuli za usambazaji wa gesi asilia. Kama mnavyofahamu, nchi yetu imebarikiwa kuwa na utajiri mkubwa wa gesi asilia hapa nchini. Pamoja na ugunduzi huo, matumizi ya gesi asilia nchini yameendelea kuongezeka kadri siku zinavyoenda. Kama mnavyofahamu, kwa sasa kuna vyombo vya moto vinatumia gesi asilia, kuna viwanda na kuna nyumba ambazo zinatumia gesi asilia kwa sasa. Sambamba na hilo, mtaweza kujionea shughuli mbalimbali za usambazaji na uagizaji wa bidhaa za mafuta nchini. Bidhaa za mafuta zinachangia kwa kiasi kubwa katika ukuaji wa uchumi. Kwa sasa sehemu kubwa ya kiasi cha mafuta kinachoingia nchini kinaingia kwenye shughuli za kilimo ili kusaidia kukuza sekta hiyo. Pamoja na hivyo, mafuta yanatumika katika shughuli za viwandani, yanatumika kwenye migodi, mafuta yanatumika katika vyombo vya moto. Kwa hiyo mtapata fursa kubwa ya kujua nini kinaendelea. Pamoja na hivyo, mtajifunza miradi mbalimbali ya mafuta na gesi, ikiwemo miradi ya EACOP, miradi ya LNG, miradi ya usambazaji wa gesi asilia nchini, ikiwemo vituo vya kujazia gesi kwenye magari. Mtajifunza fursa mbalimbali za usambazaji wa mafuta na gesi pamoja na utafutaji zilizopo nchini. Kwa pamoja tunawakaribisha wananchi wote muweze kushiriki na kujionea kila kitu kinachoendelea.